Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa yanayohusu maswala ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe ili uweze kupata notification itakayokuwa ikikupa taarifa iwapo tutakapokuwa tukiupload video zetu, basi ukapatiwa ujumbe. Na kama nawe pia ni mshiriki mzuri sana, bimana ni mfuatiliaji wa mara kwa mara katika darasa zetu, basi usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare video hizi ili ziwafikie watu wengi zaidi, nao wapate kujifunza maswala ya tiba za asili. Video yetu ya leo nitatoa faida mojawapo juu ya dawa ambayo inaitwa MNYAKASOZI au MDOKTERI. Video yetu ya leo nitatoa faida mojawapo juu ya dawa ambayo inaitwa MDOKTERI au kwa jina la MNYAKASOZI. Na hili darasa nimeleta kwa sababu kuna baadhi ya wadau wa chaneli hii wamependekeza kwamba mwalimu, hebu tupe walau kwa uchache juu ya faida inayopatikana katika dawa inaitwa MNYAKASOZI au MDOKTERI. Na MNYAKASOZI huu au MDOKTERI huu nimeshauelezea katika moja ya darasa langu, nikauelezea faida zake, maona, ingawa ilikuwa ikichangamana na dawa zingine, lakini leo itakuwa ni ya peke yake. Maelezo yake haya yatakuwa yakijitosheleza kwa kuelezea tu MDOKTERI. MDOKTERI yenyewe ni upi? MDOKTERI ni huu hapa. Huu upo mwingi tu, kama utahitajia uko mwingi sana, umeelewa? Ofisini kwangu ninao mwingi. Kwa hapa nimeweka kiasi kichache tu cha kuweza kukuoneshea. Huu ni MDOKTERI, huu unavyouona huu. Sawa? Huu ndio MDOKTERI. Sasa kama huu ni MDOKTERI, je, unapatikanika wapi? MDOKTERI asilimia kubwa hutoka katika mikoa isiyozidi mitatu mpaka minne. Mkoa wa kwanza unaozalisha dawa hii kwa asilimia kubwa ni mkoa wetu wa Kigoma. Sawa? Huu. Ukienda Kigoma ukiulizia dawa ambayo inaitwa MDOKTERI au maarufu MNYAKASOZI, hii dawa kubwa sana. Na mkoa wa pili unaozalisha hii dawa ni mkoa wa Tabora, jirani zangu hawa. Mkoa wa Tabora hii dawa napata kwa wingi. Na mkoa mwingine unaozalisha hii dawa ni sehemu za Usukumani kama Shinyanga, Mwanza, ukanda wa huko. Sio tumeelewana? Asilimia kubwa Mwanza hii dawa inapatikana Usukumani. Ukienda Usukumani usiulize kwa jina la MNYAKASOZI, uliza kwa jina la MDOKTERI. Sio tumeelewana eh? Huu ni MDOKTERI wa ukanda wa magharibi huku Tabora, Kigoma, huu hapa. Hii ni dawa muhimu sana kwa wewe ambaye labda ni mganga unaitibia, basi hakikisha ndani usikose hii dawa. Jitahidi sana hii dawa ambayo ni MNYAKASOZI au MDOKTERI usiweze kuikosa ofisini kwako, usikose katika swala la matibabu. Halikadhalika vile vile pia kama nawe si mganga, isipokuwa ni mtu ambaye una uhitaji wa kuondosha matatizo mbalimbali katika mwili, basi jitahidi sana uweze kuipata hii dawa ambayo inaitwa MNYAKASOZI au MDOKTERI. Sasa leo mimi nitakufunza namna ya kuweza kuondosha matatizo ya nuksi, mikosi kwa kutumia dawa hii ambayo inaitwa MNYAKASOZI au MDOKTERI. Huu unaitwa MDOKTERI. Namna gani ambavyo unavyoweza kuondosha matatizo ya nuksi na mikosi kwa kutumia dawa hii? Jitahidi sana kuipata hii dawa ikiwa ni ya unga, sawa? Na madukani inapatikanika, maduka mengi hii dawa inapatikanika. Kwa kama utakosa kwa jina la MNYAKASOZI, basi jitahidi utafute kwa jina la MDOKTERI, utaipata. Na iwapo utakapokuwa umeshaipata hii dawa, basi jitahidi kuweza kuitumia kuoga. Tumia matumizi ya kuoga asubuhi na jioni kwa muda usiopungua wiki moja, wiki mbili mpaka wiki tatu, huku ukitazamia maendeleo ya hali jinsi ambavyo yatakavyokuwa yalivyo. Basi tumia ndani ya wiki moja, wiki mbili mpaka wiki ya tatu, huku ukiangalia maendeleo yako yakoje. Sawa. Hii dawa ni nzuri sana kwa kuondosha matatizo ya nuksi, wa kuondosha matatizo ya mikosi, wa kuondosha giza chafu mwilini mwako, na vile vile dawa hii pia husaidia kuweza kuvuta wateja katika biashara. Kwa unaweza ukaichukua hii dawa kisha ukaimwagia mwagia katika sehemu yako ile ya biashara. Bi maana ukachukua hii dawa ukachanganya na maji kisha ukawa unafanya matumizi ya kudeki au kumwagia mwagia katika eneo lako la biashara. Ni dawa ambayo ina mambo mengi sana na ina miujiza mikubwa sana hii dawa ambayo ni Mnyakasozi. Ina mambo marefu sana, sawa? Ila leo nimependa tu nikumegee kwa uchache upate kufahamu umuhimu wa dawa ya Mnyakasozi au Mdokteri katika namna ya kuweza kuondosha matatizo ya nuksi au mikosi. Sawa. Kwa kama utakuwa unajiona kwamba una matatizo ya mikosi, una nuksi, una giza chafu katika mwili wako, basi tumia dawa hii katika matumizi ya kuoga. Na isitoshe kwa kuoga tu, isipokuwa vile vile unaweza ukatumia katika njia pia ya kupaka. Bi maana ukachukua hii dawa ukachanganya na mafuta yako ambayo unayotumia. Lakini uhakikishe mafuta utakayotumia basi yawe ni mafuta ya maji, kama mafuta ya binti Sudani, mafuta ya miski, mafuta ya losheni, mafuta ya nazi au mafuta tiririka. Yanakuwa ni mazuri sana katika kutumia kwa ajili ya kuweza kuondosha nuksi chafu kwa kutumia dawa ya Mdokteri. Hii ni faida mojawapo ambayo nimependa nikuletee wewe mtazamaji wangu ili upate kujifunza juu ya dawa ambayo inaitwa Mnyakasozi au Mdokteri. Kama utakuwa una swali, una maoni, basi waweza ukaacha maswali yako au maoni yako katika sehemu ya komenti hapo chini. Na kama utakuwa unahitaji hii dawa au dawa za namna yoyote zile ambazo wewe unahitaji na uko mbali, mawasiliano yetu basi yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zetu zinapita. Vile vile kama ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, basi napenda kuchukua fursa hii ya kukaribisha katika ofisi zetu zilizopo Tegeta jijini Dar es Salaam. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.